Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa alqail arruya sadiqa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, iliyoko mbele yako mara zote ni Sheikh Ali Abdallah Kambangwa, na kila mara niko mbele yako kupitia chaneli ya kupendwa ya First TV TZ kukuletea vipindi mbalimbali. Kipindi cha leo tena niko katika kipindi chako kile pendwa kinachoitwa Tunu ya Ajabu. Tunu ya Ajabu ni kipindi ambacho kinakuletea tafsiri za ndoto, wakati mwingine tafsiri za nyota na mambo mengi kemkem yanayohusu jamii yetu. Leo ndugu yangu mtazamaji, niko mbele yako kukuletea mada ya ndoto ya kipanga. Kipanga ni yule ndege anayeruka, anayechukua vifaranga vya kuku. Kwa Kiarabu anaitwa saqrun. Saqrun ndiyo maana ya kipanga. Ndugu yangu mtazamaji, nakuletea ndoto ya kipanga lakini kwa watu mahsus, kwa sababu ndoto zinaenda kulingana na mazingira ya mtu na nyakati pia. Leo niko mbele yako kukuletea au kukufundisha ndoto ya kipanga. Kwa hiyo usisahau kwamba lengo letu ni kwamba jamii yetu iweze kuelewa masomo ya ndoto. Ndio maana kila mara na kueleza kwamba anwani yetu ya somo hili inasema jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Jifunze kutafsiri ndoto ya mkeo, jifunze kutafsiri ndoto ya mumeo, lakini pia jifunze kutafsiri ndoto za watoto wako na jamii yako pia. Kabla sijaenda mbele zaidi, tuelimishane kipanga anayekusudiwa ni yupi. Maana katika maneno ya Kiswahili unaweza ukakuta neno moja lina tafsiri zaidi ya moja. Na tukusudia kipanga na mkusudia ndege, yule ndege ambaye huwa anaruka alafu wakati mwingine anachukua vifaranga vya kuku. Huyo ndiyo anayekusudiwa katika somo la leo. Lakini moja kwa moja niko kwa nani? Niko kwa mama mjamzito. Leo nakuletea ndoto ya kipanga kwa mama mjamzito. Yaani wewe ni mjamzito mama, au we baba mkeo ni mjamzito. Akilala usingizini akaota huyo mama, au we baba ukaota mkeo amejifungua, au mama mwenyewe mjamzito akaota kwamba amejifungua, lakini ikajifungua mtoto yule anaona amejifungua mtoto ambaye ni ndege, lakini ndege yule ni ndege aina ya kipanga. Hili ndio somo letu la leo ndugu yangu mtazamaji. Ukimwotea hivyo mkeo au wewe mama mjamzito ukiota hivyo, ndoto hiyo ni ndoto mbaya sana. Ndoto ya kuota kwamba we mama mjamzito umejifungua salama kabisa, lakini kile ulichokijifungua unaona ni ndege aina ya kipanga. Nini maana yake? Ndoto hii ina maana nyingi sana. Kwanza, ishara hiyo inaonyesha ishara kwamba utapata balaa katika uzazi wako. Hiyo ni cha kwanza kabisa. Lakini tafsiri ya pili inaonekana kwamba ni ishara kwamba katika uzazi wako kuna mtoto atakuwa mtoto mbaya katika jamii yake, kwa sababu kipanga ni ndege anayekwapua, anakwapua watoto wa kuku, anaweza akakwapua samaki. Baba kanunua kaleta nyumbani, ukimweka vibaya kipanga anachukua. Anaweza akachukua mnofu wa nyama, hiyo yote ni kipanga. Kwa hiyo unapoota we mama mjamzito umejifungua salama, lakini umejifungua kipanga, au we baba ukaota mke wako kajifungua, lakini kajifungua ndege aina ya kipanga, basi ni ishara kwamba katika kizazi chako inawezekana huyo mtoto utakayejifungua, au katika kizazi chako utapata mtoto ambaye atakuwa jambazi, mtoto atakayekuwa mwizi, mtoto atakayekuwa jambazi ambaye anakwapua vitu vya watu bila ridhaa ya wamiliki wa vitu hivyo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye atakuja kukuchafua baadaye katika jamii unayoishi. Kwa hiyo hiyo, ndugu yangu mtazamaji, ni ndoto mbaya sana sana. Kama mama mjamzito utaota namna hiyo, au baba wewe mkeo ni mjamzito ukaota namna hiyo. Na haishii hapo tu, hata kama ni dada yako umemwotea hivyo, mama yako mdogo wewe umemwotea mama yako mdogo, lakini una uhakika kwamba ana mimba, amezaa lakini kazaa kipanga, basi ni ishara kwamba katika uzazi wako utapata mtoto ambaye atakuja kuwa mwizi, atakuja kuwa jambazi, atasumbua watu katika jamii mnayoishi. Nini kifanyike ndugu yangu mtazamaji? Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba inatakiwa ufanye dua. Inatakiwa ufanye dua. Tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, ukiota ndoto mbaya basi muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na ubaya huo. Ukiota ndoto nzuri basi muombe Mwenyezi Mungu akukutanishe vizuri na uzuri huo. Na hii inatokana wapi ndugu yangu mtazamaji? Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alipoota ndoto anamchinja mwanae Ismaili, alipotaka kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea kondoo kutoka peponi. Ndio ilifanywa fidia ya kondoo kutoka peponi. Kondoo yule akachinjwa kwa dua maalum. Nabiullahi na Saidina Jibrilu alayhi salam alikuja na kondoo akisema maneno haya: Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar. Nabiullahi Ibrahim akasema maneno haya: la ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Nabiullahi Ismaili alayhi salam akasema Allahu akbar walillahi alhamd. Maneno haya ndio ilikuwa dua kwa kichinjo ambacho alichochinja Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kuwa fidia kwa mtoto wake Nabiullahi Ismail alayhi salam. Na ndio maana mnaona katika dini ya Uislamu imekuwa ni ada kwamba kila inapofikia Eid al-Udhiya watu wanachinja na wanasema maneno hayo. Hiyo inatokana na ndoto ya Nabiullahi Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha, akatukumbusha na kutueleza kisa hicho, akasema wafadainahu bidhibhin adhim, kwamba alimfidia Ismail asichinjwe kwa kutolewa kichinjo kitukufu. Kwa hiyo ndoto ina fidia, ndoto ina dua zake, lakini itategemea umeiota siku gani, umeota wakati gani, na kichinjo chake kiwe nini, na dua yake maalumu iwe ni dua gani. Ndoto ina dua yake maalum, lakini hayo masomo nitakuletea baadaye katika vipindi vijavyo.
Wewe ni kuombe tu subscribe channel yako pendwa First TV TZ ili uweze kupata masomo haya moja kwa moja kila mara ninapokuletea. Nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyangu na kuomba endelea kuungana nami. Mimi ni Sheikh Ali Abdallah Kambangwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.